Mnakwenda siku za Jumamosi mnanadi nyumba ya milioni 4 Sinza. Haiwezekani, mnauza nyumba chini ya 25% ya thamani. Hatuwezi kubali. Sasa haya yanatokea sana. Leo nimewaita, niwaambie. Ninayo majina ya madalali ambao hivi karibuni nitawafuta, nitawatangaza kwenye gazeti, lakini wengi wenu bila shaka hamjui haya yanafanyika. Mimi ningependa mfanye hii kazi with human face. Leo ya wenzenu maskini, siku nyingine ya kwenu. Watumishi wa mabenki hawa wengine wanakoludi, wanawatafutia wanunuzi kwa kisingizio wanataka kurecover mikopo yao. Uongo. Sasa kuanzia leo mimi nimeweka masharti hayako kwenye sheria, na mtu yoyote na benki wasikie, lazima yatekelezwe. Lazima bei zinazouzwa, mali zote mtakazopewa mahakama nyinyi kufanya unada, lazima mfuate sheria. Thamani ile mnayotaka kuuza lazima mthamini wangu mkuu wa serikali aijue, sio mtunge tunge tu mpatane na watu wa benki. Hatuwezi kuendelea kuwaumiza maskini wa nchi hii. Lazima mthamini wangu ajue hiyo. Lakini pili, mnapokwenda kusajili hapa kwa msajili wangu, kuanzia leo wasajili wangu wote wa kanda ni marufuku kufanya transfer ya ardhi au ya property mpaka ule mlolongo wenu, yani ile procedure zile mlizofikia mpaka kuuza ile nyumba ziandikwe, azisome. Maana huwezi kusema tu badilisha hivi alikopa. Procedure, sheria inataka na procedure zile zifuatwe, yani kuwe na uwazi na kuwe na haki kwa pande zote mbili. Ulimkopesha hii nyumba ikiwa na milioni 800, inakuwaje unadai milioni 100 alafu unaiuza milioni 100? Na sisi tunajua majumba yana appreciate value hasa ya mjini. Halafu huelezi hata utaratibu kwamba hii nyumba yako bwana, sisi tunaiuza, thamani ya leo tumefanya tathmini kiasi hiki, kwa tunaweza kwa nini mnafanya kinyemela? Kwa this time around lazima mjue mnapowapa benki kwamba mmeuza hizo nyumba zao, muwape na taarifa process zile mlizotufikia mpaka kuja kumpata mnunuzi na mpaka ya kupata hiyo bei ya kuuza, ili msajili ajiridhishe kwamba mmefata sheria. Na pale msajili anapotoa notice ya siku 30 zile kwa yule mwenye nyumba yake, atawasiliana na chief valuer, na mimi nitatoa hela. Chief valuers wangu watakwenda kuangalia hizo property ili kulinganisha thamani hiyo mliouza kama ni kweli ni chini ya 75% ya bei ya soko, kwa ajili ya kuwatetea wanyonge. Nitaamua kuanzia sasa. Nalisema hili kupitia kwenu, lakini nasema kwa madalali wote wa Tanzania, whether ni wa mahakama kuu, whether ni mabaraza wanaojihusisha na kazi hizi. Sasa hapa naweka kigingi. Lazima mtoe na maelezo yanayoonyesha procedure mlizozifuata mpaka kuuza ile nyumba. Kama procedure haziko wazi, ziko nje ya sheria, transfer hatufanyi. Hatutabadilisha nyumba ile ya maskini kwenda kumuuzia huyo aliyeuziwa kinyume cha utaratibu. Hatutafanya. Sasa kama kuna mtu anipeleke mahakamani,